Koro obedo go piny
Kama ilivyo kawaida kwa bibi yeyote, mawazo kumhusu mjukuu wake yanaleta tabasamu kubwa usoni mwa Mama Sarah Obama. Alimtembelea nyumbani kwake Kogelo mara tatu kabla hajawa rais na amelala katika boma lake mara mbili. Kuna shughuli nyingi za maandalizi katika boma la Mama Sarah. Boma lake linapambwa kutangulia ziara ya rais wa Marekani nchini Kenya. Je, anatarajia kuwa atafika hapa Kogelo?
to ok nyathi dala ka. Ma nyathi Barack.
Kutokana na mapenzi yake ya kutangamana na watu, ameanzisha wakfu ujulikanao kama Mama Sarah Obama Foundation. Misaada inayopatikana kupitia wakfu huu imemsaidia kujenga shule ya kwanza ya chekechea katika shule ya msingi ya Senator Barack Obama. Mama Sarah Obama amesisitiza kuwa yeye anatilia mkazo masuala ya elimu na anataka kuona elimu katika eneo hili ikiimarika jinsi alivyoimarisha elimu ya mjukuu wake Rais wa Marekani hivi sasa, Rais Barack Obama. Rais Obama alianza maisha yake ya kikazi kama mshirikishi katika jamii katika eneo la Chicago nchini Marekani. Bibi yake anaamini kuwa talanta hii ya kuongoza jamii ni kipawa ambacho kimo katika familia hiyo.
Hii maneno iko kwa roho yangu. Mimi ndio baba yake ndio alikuwa anajenga ile secondary ya kwanza. Ni mimi vile vile unaona paka mimi najenga school, kwa maana Obama Senior alikuwa anatoka hapa kama naenda Ng'ia kusoma. Pali ile ndio ilikuwa iko skuli. Ni sasa ndio mimi naona kama skuli iko karibu na watoto mzuri.
Tuulize swali ambalo kila mtu anauliza. Je, umefurahia kuwa Barack Obama anakuja Kenya?
Mimi nafurahi sana. Si ya mtoto ya Kenya. Mpaka mnafika.
Ingawa Mama Sarah hakufanikiwa kwenda shuleni, lakini anasema anataka watu wamkumbuke kwa kuwahimiza familia yake na jamii yake kwa ujumla kutilia mkazo elimu. Huku Wakenya wengi wakisubiri kumkaribisha kiongozi maarufu zaidi duniani, yeye analichukulia jambo hili kama mjukuu wa kawaida anayerudi nyumbani kwao.
Osiepne to mae senator mae Saidi.
Muliro Telewa, BBC.